Kwenye mitandao watu wanakuwa na vioji sana ni kuhusu Kakoso na Clam. Tamthilia zote zilikuwa zikitoka zilikuwa zinaandikwa director Kakoso, lakini kwa baadaye kwenye tamthilia My Daughter episode za kwanza mpaka sijui ya ngapi kwa haziandikwi director, zinakuwa alama dash dash dash. Alafu vile vile mashabiki wanachokioji walikuwa washazoea kumuona Kakoso akipost behind the scene za matukio yote yanayofanyika location, lakini sasa hivi inakuwa kama haipo. Watu wanahoji kuwa labda Clam na Kakoso wameacha kufanya kazi.
Kwa kuacha kufanya kazi hapo nirekebishe Kakoso kwa mimi ninavo sijui nisemeje hapa kidogo. Kwa mimi ninavyojua Kakoso ni family, tunawasiliana hata hapa mimi kwangu leo katoka hapa tumekaa tumepiga story, kaondoka na tunaishi majirani. Wewe sasa hivi umetoka kwa Kakoso hapo, nina miguu mitano tu hapa mpaka pale. Kwa hiyo tungesema mimi tuna bifu na Kakoso kwa sababu mimi mtu yote alikuwa na bifu na Vevo, mimi nina bifu naye.
Mtu aliyo na bifu?
Yaani ukiwa na bifu na Vevo mimi sio rafiki yangu. Basi kama Kakoso angekuwa na bifu na Vevo, mimi hata kwa Kakoso tungekuwa tusalimiani sasa hivi, asingekuja hapa au angekuwa na changamoto. Ila kuna muda fulani hii swala la director dash dash ni dash ni nani, mpaka mtu anaanza kuleta comment director sio Kakoso, director sio nani. Piga simu Kipara, director dash dash ni nani? Nitakuelekeza bwana, huyo director ni mtu fulani, ni mtu fulani. Ndio hizo kuna time fulani ya attention. Sasa tumekaa dash dash ili mradi tu mjiulize.
Ndio mimi nimekuja hapa nataka nimjue dash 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 ni nani?
Dash dash. Ni dash dash.
Kwa hiyo director ni dash dash.
Ni dash dash.
Kwa hiyo Kakoso na Clam wako fresh.
Wapo fresh, ndio maana nakwambia adui wa Clam na mimi ni adui yangu, nisingeongea na Kakoso kama yupo fresh na Clam.
Sasa watu mbona wanaona kama kazi hawafanyi pamoja tena? Kwa sababu Clam Kakoso haposti kitu chochote kinachohusiana na kazi ya Clam.
Kakoso ni director na Clam ni mfanyabiashara. Ushanielewa? Mfano tu hapa nakuja mfano mfupi. Mfano director Kakoso ni mkubwa sana sasa hivi. Na anaweza akasema alikuwepo ila tumemjua kupitia nani? Clam. Hata mimi mfano labda kwa mimi kuna watu kibao wananifuata wana offer, wanataka wanichukue. Ila ningekuwa mapato ninayopata au maslahi ninayopata, mfano labda yangekuwa labda hayanitoshi, ningeambia Clam kuna moja mbili tatu hivi na hivi, nataka niende sehemu fulani. Ila kila wakifika ofa ndogo hawafiki. Sasa jifikirie mimi Kipara tu ofa hawafiki, je, anaweza kafika ofa director? Analipwa shilingi ngapi director? Yaani mimi tu msanii wa kawaida. Kwa hiyo director kuna time fulani labda ni upepo, labda kuna time fulani labda kama likizo, kwa sababu hizi kampuni kuna mtu anaweza akapata likizo kidogo akasema nikae na familia yangu, au nipate likizo niende kijijini nikasalimie. Kwa hiyo sasa wewe kipindi chako cha likizo hizi sisi hatuwezi kukaa bila director. Ndio maana tukawa tunaweka dash dash kwa sababu watu wasijue ni nani ni mtu gani. Ushanielewa? Ila director tupo pamoja, bado tutafanya kazi zaidi na bado tunafanya kazi zaidi.
Watu moja kitu ambacho wanasema kuwa link za Clam sasa hivi kama YouTube zimeshuka. Ukianza kuangalia viewers kwenye Big Boss, Snake Boy season 1, Mistake mpaka season 2 na Best Friend, viewers wake wako juu sana, lakini sasa hivi hao viewers kwenye My Daughter ni kama wameshuka linki. Watu wanasema Clam kashuka kwenye YouTube baada ya kuwa kama amepunguza geng la watu.
Clam hajashuka. Naweza nikasema hajashuka. Sema utofauti uliokuwepo sasa hivi akaunti ni nyingi sana za YouTube tofauti na mwanzo. Mwanzo akaunti unaweza ukasema zilikuwa kama ngapi, labda sijui, unaweza ukasema Clam, Baba Asma. Kutoka Baba Asma utamgusa Steve Mweusi. Ukitoka Steve Mweusi hapa utaenda utamgusa nani labda. Nasema naweza akaunti hizo tatu ndio zilikuwa ambazo the best. Ushaelewa? Ila sasa hivi nikija kukwambia mfano kwa Clam sisi tulikuwa 15. Wote tuna channel sasa hivi. Kwa wale mashabiki tunawagawa, sijui umenielewa? Kuna kina Donta, kuna kina Chado Master, kuna Bailam, kuna kina KP wale. Yaani sasa hivi YouTube channel ni nyingi sana tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ukisema linki zimeshuka ni uongo. Ila hawa mashabiki tuliokuwa nao sasa wanajigawa. Kuna wengine wataenda kwa Kipara, kuna wengine wataenda kwa nani, kuna wengine wataenda kwa nani. Kwa sababu hata mwanzo Diamond alivyokuwa anaanza kuimba, alikuwa na namba kubwa sana. Ila alivyoanza kuja kina Harmonize katika game, kina Mario, kina ndugu yangu kakaangu anajua sana kuimba, anamuita Jay Melody, kina Jay Melody, kina Mbosso sasa hivi. Kwa hiyo hata zile namba za Diamond nazo zimeshuka. Tofauti na ile mwanzo, Diamond mwanzo ilikuwa Diamond akitoa nyimbo sasa hivi watu wote tunamkimbilia Diamond. Ila sasa hivi kama nani alitoa juzi, nani alitoa albamu? Mario. Mario katoa albamu. Jioni Mondi kaachia nyimbo na Zuchu, sisi ndo wale wale.
Tumekaa tena Mbosso kaja kaachia ngoma. Kwa maana hawa mashabiki wanajigawa, ndio maana kuta zile namba hata kwa Diamond sasa hivi zinapungua, kwa sababu wanamuziki ni wengi sana. Kwa hiyo hata sisi wasanii sasa hivi wanaoigiza ni wengi sana, ndio maana yani lazima Mungu naye pia anatoa riziki kwa wote. Kwa hiyo wale mashabiki wote wazunguruke huku na huku. Unaweza kukuta shabiki hawezi kuangalia movie zote, bando lake kaeka la buku, kaingia kwa Kipara kaangalia movie ya kwanza, kaenda kwa Clam kaangalia movie ya pili, bando limekata. Kwa hiyo inabidi atulie tena. Kwa hiyo changamoto sasa hivi channel ni nyingi sana, namba hazijapungua, namba ndo zile zile.
Watu wanauliza Clam, watu walikuwa wakitarajia atoe Big Boss, ndo ni tamthilia ambayo ilikuwa inasubiriwa sana, lakini Big Boss hajatoka. Ni kama ni tamthilia ambayo watu wana shauku ya kutaka kuiona. Hivi unahisi hiki cha kuchelewesha Big Boss ni sababu ni ipi kubwa yani?
Big Boss ni movie ambayo nataka tushuti sana kwa ukubwa, na hata kuna baadhi ya mastaa wa Nigeria tunataka wawepo. Tunataka tuchote nchi jirani. Ndio maana hata juzi bosi alienda Dubai, na pia kule kule alishuti sini za Big Boss. Na sio Dubai, hivi karibuni tu hapa mda siku sio nyingi atatoka ataenda nchi nyingine pia, sio jirani sasa, ni nchi ya mbele kidogo. Lakini pia ataenda kule atashoot tena sini za Big Boss. Tukirudi hapa tuna edit tunaweka ndani. Kwa hiyo ina maana naweza nikasema tajiri ni mtu ambaye na kabineti yake sisi tumetuliza kichwa Big Boss tunataka tuifanye kwa ukubwa na utofauti zaidi. Na Big Boss Season 2 ni movie ambayo Tanzania au kiupande hiki cha Afrika haijawahi kutokea bro. Utakuja kuniambia itakapotoka. Ni movie ambayo inaumizwa sana kichwa. Na ni movie ambayo ni kubwa sana, ambayo hapa kiafrika Afrika hapa sidhani.
Clam kuna video yake ilitrend, nahisi kama wiki mbili kama zilizopita au wiki tatu, alirekodi video anasema kuwa yeye alipofikia bado ni mdogo sana, anahitaji TV station zozote zionyeshe kazi yake bure. Yaani kama ni Wasafi akitaka kuchukua Snake Boy wenyewe download tu, ametoa go ahead waonyeshe bure. Hivi unasikia kitendo cha kusema kama ni mdogo anataka kazi zionyeshwe bure kwa Tanzania yuko sahihi ama kuna kitu alikuwa na kitarget nje ya hapo?
Yupo sahihi. Alafu pia target issue, unajua kuna watu wengine hawana ma smartphone, kuna watu wengine ndo wana TV nyumbani, kuna watu wengine hawana ma wifi, ushanielewa? Kuna watoto wadogo hawawezi kumiliki simu. Kwa hiyo mtoto utakuta labda akikaa katika TV, mfano labda anatulia zake, anaona TBC inaonyeshwa movie ya Clam Vevo. Kwa hiyo pale anaanza kujua kumbe kuna Kipara, kumbe kuna nini. Tunazidi kuongeza mashabiki. Lengo ilikuwa ni watu ambao wa hali ya chini pia wasiokuwa na kipato wapate kuziona movie zetu. Watu wasiokuwa na masimu, watu wasiokuwa na mawifi wapate kuziona movie zetu.
Mimi nikupongeze kwa tamthilia yako uliomaliza, na pia hii tamthilia ya Sandra ni tamthilia ambayo umeitendea pia haki. Nitakuwa mnafiki kama nisiposema umeitendea haki. Wewe Juma Jicho na yule mshikaji mwingine mmeitendea haki ile tamthilia. Of course mnachekesha, kuna muda kuna serious, yani ni tamthilia ambayo nyinyi mnaichangamsha. Kuna kibondi fulani kinatokea na Sandra. Toka anaanza kufanya kazi zake kwenye channel yake, kuna kibondi fulani nakiona baina yako na yeye. Yaani kwenye kazi zake nyingi sana ni mtu ambaye anapenda sana kufanya naye kazi nyingi. Ni uandishi tu alikuandikia story akasema hii ndio ucheze upite humu, ama ni wewe tu kumkubali kabisa na kusema sister na kitu huyu.
Naweza nikasema Sandra kabla sijaanza kucheza katika movie zake, ukija kuangalia movie zangu mimi UMY, sijui Mchawi Mbea huko, ni mtu ambaye alikuwa anacheza sana kwangu. Ushanielewa sasa? Kwa hiyo kuna time yani toka nyuma, sio kwamba katika kampuni yake ndo tulisema tutengeneza ukaribu hivi na hivi, hapana. Mimi na Sandra toka nyuma huko katika kazi zangu pia ni mtu ambaye tulikuwa tuna support, tunacheza, tunasogea, maisha yanaenda.
Unaweza mimi simfahamu Sandra sana. Sandra yani kuingia kwenye sanaa mlikutana pia na Sandra kwanza kufanya kazi?
Mimi na Sandra nakumbuka Sandra tulikutana kwa Vevo, alikujaga kwenye audition. Alikuja kwenye audition pale kwa Vevo. Alivyokuja kwa Vevo pale kwenye audition pale, Vevo alikuta siku mimi nimekaa hapa nimechili, akafanya audition, Vevo akasema chukua namba ya Kipara, akachukua namba yangu. Kwa hiyo ndo tuka kwa sababu mimi kama pale mwanzo mimi ndo nilikuwa kama unaweza ukasema ile, kwa sababu wenzi hata Kakoso Super Genius director hakuwepo. Kwa hiyo kama mimi labda ndo nilikuwa kama manager kasanii hivi, ushaelewa. Kwa hiyo nikachukua namba yake.
Ehe, so mpaka leo mimi ni mpambe wa bosi. Nikachukua namba yake pale ndo tukaanza hapo kuwasiliana, baadaye nikamwambia bwana siku fulani njoo, akaja pale ndo mpaka leo hii tulipofika.
Kwa hiyo ndio maana nakukubali sana kwenye bondi yako yani.
Ya, kukubali mtu tu, mtu ukiwa unafanya vibaya kwenye kazi hata mtu anakubali vipi anakutoa.
Yaani mnaelewa.
Sio kunikubali tu, na mimi kazi nafanya vizuri. Ndio maana tunazidi kufanya kazi kwa umoja zaidi. Na maana mimi hata kama ananikubali nje for kazi hii kiwana tulipokutana nyuma, sijui tulikutana na Kipara sijui katika audition, ningekuwa nacheza ovyo na butua butua naigiza vibaya mpaka leo tusingekuwa hapa. Kwa hiyo issue ni
Hebu Kipara, kuna watu wakutajia siku moja ucheze uko serious kabisa, ni hauna miesho miesho ya kumchekesha mtu.
mimi nacheza, mbona kuna movie nimecheza serious? Kama hata movie yangu mpya inaitwa Professor, nacheza serious, hamna miayusha.
Kuna maneno yale kimya, yani yale maneno hata kama mtu hajataka kucheka atacheka tu.
Yaani issue inapokuja kuna serious comedy na comedy. Kuna mtu mmoja anaitwa Tini White. Ni mtu mbaya sana bro. Anaweza akakaa hivi, yupo serious, akaongea kitu, wewe ukacheka, afu yeye akatulia kimya. Kwa hiyo ni mimi ni mtu wa hivyo. Naweza nikakaa nipo serious hivi naongea kitu, ila unakuta kinakuchekesha. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa namuongelea sana Tini White kipindi hicho nyuma. Kwa hiyo ukija kuangalia mimi kuna vitu vya Tini White ninavyo naibaiwa katika movie. Kuna time utanikuta na kama na ujoti fulani, ukija katika serious utanikuta na uvevo fulani, utanikuta na ubailamu fulani. Yaani mimi ni mwizi mwizi mjomba. Yaani mimi nadokoa.
Unadokoa. Mtu akikaa tunaangalia anajazia.
Kaka mimi sio mtu mzuri. Yaani nikikuona hivi hivi na hivi basi naiba na dokoa na pachika kwangu. Na hata stori zangu mimi mwizi, yaani nakwambia ukweli. Ukiangalia stori zangu zinafanana na Big Boss fulani, zinaenda stori zinafanana na Snake Boy fulani. Yaani nakaa kitu kizuri mjomba ndo kinachoigwa.
Naona hata kwenye hii Sandra umemuiga kidogo, mnataka kuingia kule kule kwenye uchawi zaidi.
Kwenye Sandra kuiga.
Yaani mmetaka mnaingia kwenye Snake Boy kama mnatoka, mnaingia kwenye Big Boss kama mnatoka.
Alafu chingine hizi idea hizi waga zinafanana fanana sana kwa sababu watu hatuwezi kufanya kitu tofauti. Ushanielewa? Mpaka leo wasanii wanaimba mapenzi tu. Hakuna msanii alokuja akasema niache mapenzi na design yangu nakuja niimbe hivi. Kwa hiyo kuna nyimbo pia unakuta mabiti yanafanana kidogo, yanafanya hivi. Kwa kuna time idea unakuta unawaza kichwani, kila ukiwaza unaona hii idea ambayo inaenda sehemu fulani, inaenda sehemu fulani. Kwa kuwa unataka kitu kizuri huwezi kuikimbia, basi ngoja ila nitaichange hivi kidogo ili mradi kupata kitu kikali.
Mimi kwanza namshukuru na nasema mtu ambaye ameedit hii scene, hii ameedit hii series ya Sandra yuko makini. Sababu kuna shot zinapigwa, kuna edit zinafanyika, unaona kabisa hapa mbona hiki kitu kama lili kabisa kinaonekana. Kwa editor mwambie hongera zake, mashabiki wanakubali kile kinachofanyika.
Hizo kwa editor hizo zimefika, kwa editor zimefika hizo, na hata sisi wenyewe kijana wetu tunamwona kweli unafanya vizuri. Kuna time fulani tunamtoa toa out, twende ukatembee, kuna muda fulani tunakaa, unaweza ukampa posho. Bwana kijana wangu huyo bwana mmoja anafurahi, anacheka, kazi inazidi kwenda vizuri.
Director, mimi nimekubali kwa zile shoti zake nimekubali. Nataka nijue. Sasa hivi tuko kwenye Sandra, ni tamthilia na ambayo tunafunga nao mwaka, tunafungua nayo. Baada ya Sandra kufanya vizuri, mapokezi yake ni sisi kazifanya fupi kwenye akaunti yake, lakini ni imepokelewa kwa mapokezi makubwa. Naweza nikasema ni tamthilia ambayo ukitoa Big Boss, Snake Boy kwako pia inaweza kusema ni tamthilia ya pili kwa ukubwa ambao umeifanya kwa mwaka huu. Japo ni mwanzo naiona bado inaelekea pazuri. Mzee wa Miaisho. Ndio nimekutana Juma Jicho sasa. Hivi huwa kikaa na ile combination ile Juma Jicho, huwa inakuweje yani kama location mashuti? Huwa hamna Miaisho ya kati rudia. Sababu nikisema bondi yako Miaisho, Juma Miaisho. Sasa najiuliza hii picha hapa cameraman ateseki kweli?
Kuteseka anateseka, na mimi naweza nikasema nikikutana na Juma na yule Abi huwa tunafanya kitu kikubwa sana. Wenyewe anamuita Abi Batazali. Tunafanyaga kitu kikubwa sana, sio kidogo. Sababu huyu ukija kuangalia hii Sandra tulianza mimi na yule Abi Batazali. Tukaenda nayo, tukasema hapa tumlete Juma. Ili mradi tuje kufanya kitu kikubwa zaidi. Juma kweli akaja, tukaanza kusema mali, msema mali, wazee wa kali kalimo, nami nimo nimo. Kwa hiyo mambo yakazidi kuwa mazuri mazuri zaidi na zaidi hapa tulipofika. Kwa hiyo hii combination ni nzuri, hata tukiwa location unakuta wenyewe tunafanya kitu basi utakuta tunaigiza scene hapo hapo, mtu kaongea Juma Jicho kaongea hivi umecheka dakika za mwisho, au mimi nimeongea hivi nimecheka. Kwa hiyo ni combination nzuri sana. Mimi mwenyewe na enjoy sana kuigiza na Juma Jicho pamoja na Abi Batazali.
Abi Batazali.
Abi Batazali.
Kwa nini umemuita Abi Batazali?
Abi Batazari bwana ni yeye mwenyewe tu, siku location tunashuti, Abi akaja akapiga mkwala kama mimi Abi Batazari, basi nasema hapa mtanijua vizuri. Tukaona yeye leo hilo Batazari tuondoke. Na ilivyochezwa vile mashabiki, Abi Batazari, Abi Batazari. Si kama mimi nimetoka huko naitwa Chongi, nimecheza kwa Steve pale, kwa Steve naitwa Chongi, nikaja kwa Clam nimenywa kipara. Comment zenyewe tu zikaanza kunipa jina. Kipara, Kipara, Kipara noma, Kipara, Kipara. Nikashangaa, ikabidi nitoe Chongi nianze kujiita Kipara. Kwa hiyo kuna time mashabiki wanatupa majina. Kwa hiyo Abi Batazari aliongea tu kama kimasiala la mashabiki wakalipenda.
Wewe sasa hivi mimi nianze niulize, hicho kipara chako ni cha kunyoa ama una nywele kabisa?
Hizi hakuna.
Nywele hakuna. Hebu ambia watu wanaosema unanyoa.
Mimi kunyoa nanyoa, sio kwamba hazitoki. Hapa nilipo kunyoa nanyoa.
Ila kipara kipo.
Na nanyoa mwenyewe. Nanyoa mwenyewe, nachukua mwenyewe nanyoa safi kabisa, ila kipara kipo.
Kipara kipo. Watu wanajiuliza. Kuna kipindi unajiita Kipara Vevo, kuna kipindi unajiita Kipara Brand. Kuna muda akaunti yako ya YouTube inaitwa Kipara Vevo. Sasa hivi imegeuka inaitwa Kipara Brand. Tukienda Insta unajiita Kipara Jive.
Insta Kipara Vevo.
Una Jive hata YouTube
Hilo Jaiva ni YouTube nalitajaga tu.
na YouTube umetagi pale Jive. Kipara ni kwa nini unakuwa una change majina mara kwa mara? Nini sababu ya kutoa Kipara Vevo?
Kuna Chibu, kuna Simba. Nisikilize, achana na Vevo. Kuna Chibu, kuna Simba, kuna Nasibu, jina lingine nani? Dangote, kuna Harmonize, kuna Konde Boy, kuna Balesa, kuna yaani leo kaka, kuna Mario, jina lingine anajiita nani hapa sasa hivi Mario ndugu yangu. Anajiita nani? Ana jina lingine anajiita sasa hivi Mario katika nyimbo yake unasikiaga kabisa tu linaanza. Ana intro yake fulani hivi. Ndio hapa kuna Ibra, kuna Chizi, kama nimetoroka Milembe. Kwa hiyo haya majina mengine ni AKA tunajipa tu, ila jina halisi ni Kipara, hizi nyingine ni KA. Yeah. Kwa hiyo hili jina la Kipara, la Kipara, la Kipara Vevo nilichukua pale kwa bosi, nikaona twende, ngoja kidogo niende na Kipara Brand. Nikaenda mwanzo nilikuwa najiita Kipara Wanaman kwa sababu Chino alikuwa na trend sana, Kipara Wanaman. Kipara Wanaman nikamwona mtoto kauta, mtoto kauta, Jaiva, nikasema hapa nipite Kipara Jaiva. Ukipenda unaniita awe. Kwa hiyo watu nao waliipokea. Kwa hiyo sasa hivi pia natafuta jina mwaka huu watu wataweza kuniita Kipara nani. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo katika kutuliza fuvu ili mradi kujua mwaka huu nianze na Kipara nani, japokuwa Jaiva bado ya moto.
Jive tunaishi nayo.
Jaiva naishi nayo.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa interview, ni kuacha ukapumzike kwa sababu umezunguka sana. Nataka umwambie neno moja tajiri. Wewe umesema ni mpambe wa bosi. Nataka kumwambia neno moja tajiri. Tukiwa tunaelekea kufunga, tukiwa tunaelekea mwaka mpya.
Mimi tajiri neno langu la kumwambia kwamba mimi ni chawa wake, mimi ni kijana wake, nitakuwa naye bega kwa bega kuanzia duniani mpaka huko ahera. Mimi ni ndugu yake na nitakuwa naye kila sehemu atakapokwenda, na mtu yote atakayemsema vibaya basi mimi nitaruka naye. Naomba hapa niongeze kidogo. Sasa hivi naweza nikajiita Kipara Magari. Sikuna Doto Magari, naweza nikajiita Kipara Magari.
Kwa sababu wewe Kipara Magari
Kipara Magari, eh. Yaani tunaishi nalo.
tunaishi nalo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tajiri aache wasiwasi. Na tajiri yangu sitaki aongee. Mtu yeyote akimsema vibaya mimi nipo kwa ajili yake.
Kwa chochote kinachotakiwa kuongea tajiri tunakufuata wewe. Yaani kabla tajiri hajaongea natakiwa ongea kwanza wewe.
Kuna mambo mengine naweza nikaongea, mengine siwezi kuongea.
Kwa msemaji wa tajiri.
Mimi ni msemaji wa tajiri pure.
Hiyo haipingwi.
Yeah, mimi ni msemaji wa tajiri.
Nataka uambie neno moja mashabiki zako baada ya tamthilia yako kumaliza na tunamaliza mwaka tunaenda mwaka 2025, ni kipi wakitarajie kwa Kipara Brand au Kipara Jaiva, Kipara Vevo?
Mashabiki zangu, kuna movie yangu mpya inaitwa Professor, ni movie kali sana, ni kubwa. Nashukuru Mungu katika hiyo movie nimewekeza sana, uongo zambi. Toka nianze kufanya movie sijawahi kuwekeza kama nilivyowekeza katika Professor, na ni movie ya tofauti na nimefanya vitu vikubwa sana, na ni kazi ambayo nahisi watu watafurahi sana huko mtaani na wataenjoy sana. Yeah.
Mashabiki neno moja.
Mashabiki wazidi kunisapoti kwa sababu bila ya wao mimi si kitu. Kama walianza kunisapoti toka na sabu mmoja mpaka sasa hivi nina sabu 57,000. Kwa hiyo wazidi kunisapoti zaidi, maana wao wakisema bwana leo tuna mwanisabu Kipara, Kipara anarudi kuwa fukara, Kipara anarudi kuwa maskini. Kwa hiyo mimi naomba wazidi kunisapoti, nawapenda sana mashabiki zangu na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku wanapoamka basi mambo yao yapate kwenda sawa, Na pia kama kuna mashabiki zangu wengine wazazi wao wametangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu za kaburi. Kama kuna mashabiki zangu wengine wazazi wao bado wapo duniani, basi Mwenyezi Mungu awajalie waishi miaka 1000 kama manabii. Nawapenda sana mashabiki zangu.
Mimi nakushukuru sana Kipara.
Nakushukuru pia kaka, karibu sana.
E bana, nimezungumza na Kipara na amezungumza vitu vingi, na anachokusiki kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe na like.